Guys, Haji Manara amepakia ile picha ya jana ya moja kati ya star huyu maarufu, maana mi napenda tu niseme star, maana kweli ameupata ustar mchezaji huyu. Tunamzungumzia Ashraf Hakim, ambaye Ashraf huyu amezua gumzo sana. Haji Manara akaandika ujumbe huo, lakini sisi tunajua direct kwamba ametupa jiwe gizani kwa ex wake. Tunamzungumzia Rushaina. Ameandika, kwangu mimi huyu ndio mwanamume shujaa zaidi kutoka mwaka huu umeanza. Ana maono ya mbali na ametupa fundisho kubwa mno. Ni baada ya kupakia hiyo picha ya Ashraf Hakim ambaye yeye aliamua kuandikisha mali zake zote kwa jina la mama yake ili baadaye zikija kutokea sintofahamu kama ilivyotokea kwa mwanamke wake aweze kubaki salama. Kwa hiyo Haji Manara akafurahishwa na akaandika hivyo. Akaendelea kusema hivi: niliwahi kushuhudia miaka ya nyuma mtu kamnunulia mkewe gari nzuri mpya, lakini siku chache tu baadaye dem kapeleka faili na gari nyumbani kwao. Kesi ile ilipokuja kwangu kama rafiki, nikajiuliza kama gari tu inakuwa hivi, je, mali kubwa kubwa itakuwaje? 90% ya wanawake wanaoolewa na watu maarufu hawana mapenzi ya kweli. Wengi wao wanatamani ile femu ya mwanamme, wapo pale kutaka kuwa maarufu na wao. Wanaenjoy kuandikwa mitandaoni na wanazifurahia zile moments za kamera zinazomfuata mumewe na yeye. Ndio maana aina hii ya wanawake sio ajabu kufanya lolote kuendelea kuandikwa mitandaoni, na kwao kuiba vitu vya mume na kuondoka navyo wala sio shida zao. Kwao mali ndio everything. Kwa umaarufu ni alpha na omega. Wanalosahau umaarufu ni wa mume, sio wao. Utaupata katika kipindi kifupi mno, baadaye utaisha na atabakia nao mwanamme aliye haso kuutafuta. Imagine huyo demu wa Hakim alivyo maarufu nao kwa ujinga wake. Walakini soon shujaa ataendelea kuwa mwanamme na yeye atapotea mazima kama walivyopotea wanawake wengine wapumbavu kama yeye. Mali kakosa na umaarufu utaishia soon. Sema mimi hapa nimecheka. Kwa wao mama zao ni kila kitu, ila mwanamme akiwa karibu na wazazi wake au ndugu zake hawapendi. Wanataka wao wapewe thamani kubwa kuliko mama zetu. Wengine hununa hata kwa vizawadi kidogo tu kwa mama waliotuzaa na kutulea. Ingawa nieleweke, sio wanawake wote wana tabia hizi, lakini wengi wao kwa watu maarufu wanafaa vimali vyetu tulivyoomba navyo Mungu, na umaarufu tu uzuri wa umaarufu wao ni wa muda mfupi mno, baadaye wanajitilisha huruma DM. Jiulize kitu kimoja, kabla ya huu umaarufu walikuwa wapi? Hawa Janjawed leo DM zina neno hai. Akamtagi Ashraf Hakim akasema wewe ndio rais wa wanaume wote maarufu duniani. Akavimoji vya pongezi, vimoji vya Big Five. Haya, Haji Manara ametokwa na povu hilo zito. Mimi najiuliza kwani kulikuwa kuna sababu yote ya Haji Manara kuandika yoyote? Haya basi tumeona. Kaongea we, kaandika we. Oh, kwangu mimi huyu ndo mwanamume shujaa zaidi toka mwaka huu umeanza, ana maono ya mbali na ametupa fundisho kubwa mno. Sio imepanda imeshuka imeteremka. Haya, tumeelewa. Basi atuache jamani kidogo tupumue. Ehe. Haji Manara ameandika haya na ameyazungumza kwa hisia sana. Mimi sijaona sababu ya Haji Manara kuandika na kuzungumza mambo yote haya kwa hisia. Angeongea tu, angeandika normal, tungeelewa. Lakini kuandika vitu vyote hivi na kwa hisia kiasi hichi sio sawa kabisa. Imagine sasa haya ambayo ameyazungumza Haji Manara, inaona direct kabisa kwamba ni kijembe na ametupa jiwe gizani kwa ex wake Rushaina, na kiukweli sisi tumeelewa na watu mbalimbali wameelewa. Hata ukishuka katika comments baada ya kupokea hiyo posti, wamesema kabisa yenyewe ya kwamba yani we Haji bwana, sasa ile yenyewe ya kumpa hata bi mkubwa unayo basi, mbona kama unamzungumzia mtu mwingine vile Bugatti? Akaweka vimoji vya kucheka huyu mwana ka comment. Mwingine akasema huyu bado mtoto, leo hii ukamwachie mama yako mali bro, ife leo hizo mali unahisi watoto wako watazipata au ndugu watazigombania kwa mama yako? Tunaomba watoto wengi wanataabika maana ndugu wamechukua mali zao, mashangazi na baba wadogo. Hakim kaoa ana miaka 19 sijui 20.
Kwa mke mwenye miaka 30? Huyu kijana mtoto tayari alikuwa managed na mama yake toka nyuma, kampa na wewe mama Haji wanaowataabike. Akasema unadhani mama yake rais wetu atamwandikisha nani kama mrithi wake kama sio haki mwenyewe? Aika vimoja vya kucheka. By the way, Haji Manara ndiye alimjibu you fans. Aise, mimi nataka nizungumze jambo tu kuhusiana na hii post ya Haji Manara kwanza kwa haraka haraka. Amezungumza hivyo lakini direct tunaelewa tu sisi watu wazima bwana. Na ndio maana wananzengo mafans wa Bongo kwenye comments za posti hii ambao Haji Manara ameiposta kaandika caption. Sasa kuna comments kibao za wananzengo, unaona Watanzania wenyewe wanasema jamani, yani huyo dada huyo ametisha kinoma noma. Mwingine akaja akasema ila Haji unaongea tu, unazo hata hizo pesa mpaka umrithishe mamako mzazi. Anyway, najua hili somo ambalo amelitoa Haji Manara tumeelewa. Amelitoa somo lizuri sana. Na kama ilivyo ada na uchonganishi, Rushaynah amechambwa pia katika hii posti. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwanza tunaanza hivi. 90% ya wanawake wanaoolewa na watu maarufu hawana mapenzi ya kweli. Hiyo ni ya kwanza. Wengi wao wanatamani ile fame ya mwanamume. Wapo pale kutaka kuwa maarufu na wao. Hiyo ni ya pili na ya tatu. Ya kwanza ni hiyo kwamba wanaolewa hawana mapenzi. Ya pili ni fame. Kwa hiyo kwanza kabisa Rushaynah hakuwa na mapenzi ya kweli kwa Haji Manara. Sio mimi, yameandikwa. Na pia vile vile kwa mtazamo wa wananzengo wanadai kabisa kwamba Haji Manara anasema Rushaynah alifuata fame, yani umaarufu. Anataka kufuatiliwa fame, umaarufu, na wanataka kuwa maarufu. Wanaenjoy kuandika mitandaoni na wanazifurahia zile comments, moments na kamera. Kwa vitu vingi ambavyo wanakuwa wanavifanya sio kwa ajili ya upendo. Wao wameenda tu kwa ajili ya vile vitu. Utakuta ni kwa ajili ya mali, maybe umaarufu, na wanakuwa wanaunyenyekea ule umaarufu wanaotamani kwa wanapenda. Na by the way unasikia kabisa kwamba mali akikosa basi ina maana hata na umaarufu atakosa baadaye, lakini kwamba wakishaachana na mwanaume au mali zikaisha au ikatokea tafrani. Hapa anaongea direct kabisa, mimi najua ni kwa Rushaynah kwa sababu anasema baada ya muda hata huo umaarufu ataukosa. Na ni kweli sasa hivi tukizungumza ule uhalisia kabisa ni kwamba sasa hivi Rushaynah akipakia posti comments si kama nyuma, wala watu hawamfuatilii tena kama kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hicho mimi yenyewe naweza nikakubali kidogo, lakini sio sana. Hivyo Haji Manara amemaliza zake, katupa jiwe gizani, tena jiwe kubwa hilo hapa amemzungumzia na mtu ndani yake. Ndio maana katika kuandika ameandika kwa hisia na kwa hasira zaidi, na ndio maana mwishoni akaweka ile jawed yake ile ambayo anaizungumziaga. Subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia comment yako ya muhimu. Ni kweli ili pia Diamond alilizungumza kwamba wanawake hawawapendi wanaume matajiri kwa upendo, wanawapenda kwa sababu ya utajiri na pesa zao, lakini sio kwa sababu ya upendo. Ina maana hata Diamondplatinumz lazima kuna kitu kimemkuta, kama si kwa hao wanawake ambao wamezaa nao, limemkuta sehemu tu, mimi naamini.